Kule Geita ni kwamba timu ya Geita Gold Sports ya mkoani Geita imenunua timu ya Mshikamano FC ya jijini Dar es Salaam inayoshiriki ligi daraja la kwanza FDL baada ya timu hiyo kuwa na nia ya kucheza ligi kuu soka Tanzania bara msimu wa mwaka 2019 na 20. Akizungumza na Mshikemshike, mtendaji mkuu wa Geita Seif Kurunge amesema wamechukua hatua hiyo kwa kuwa bado wana nia ya kucheza ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na kutoa burudani ya soka kwa wakazi wa Geita.
Zaidi ya misimu miwili ambayo kwa wana Geita wameshindwa kupata kile ambacho walichokuwa nakitarajia, na tumeona kwamba kwa sababu tumekaa vizuri na TFF na tumeona mazingira yenyewe na jinsi gani ya kuweza kutatua tatizo la Geita. Sasa tumeamua kununua ile timu kwa ajili ya kuweza kuona tunaweza tukapata timu ambayo inaweza ikawakilisha na ikawakilisha wana Geita kwa ajili ya kuweza kupata burudani pamoja na kuweza kupata ajira kwa vijana wetu wa Geita.
Katika hatua nyingine, Kurunge amewataka wakazi wa mkoa wa Geita kuwa pamoja wakati huu wa kupambana kuhakikisha timu yao ya Geita Gold Sports inashiriki ligi kuu ya soka Tanzania bara.
Tunaomba wana Geita wote kuanzia wa chini mpaka wa juu, wenye hela wasiokuwa na hela, waikubali na waipokee timu yao, wakiamini kwamba timu imerudi na inahitaji kuwa na ushindani na tushirikiane kama tulivyokuwa kipindi cha awali. Tuna viwanja vingi vimejengwa kutokana na wadau mbalimbali wameweza kujenga viwanja, tuvitumie viwanja hivyo kwa ajili ya kuleta maendeleo ya soka kwa mkoa wa Geita.
Geita Gold Sports ilishushwa daraja la pili SDL msimu wa mwaka 2015 na 16 baada ya kukutana na viashiria vya upangaji wa matokeo pamoja na timu za JKT Oljoro ya Arusha, Polisi Tabora ya Tabora pamoja na JKT Kanembwa ya mkoani Kigoma. Hiyo ikiwa ni taarifa kutoka huko Geita.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.